Huko mtandaoni Ray C amesababisha mshtuko mkubwa baada ya kuwa ameshare ujumbe katika Insta Stories akieleza jinsi ambavyo ana mawazo na kwamba mwaka huu anajisikia kujiua. Ni kitu ambacho amekiandika katika Insta Stories kwa kuweka tu maneno katika moja amesema, huu mwaka anajisikia kama kujiua hivi, na mawazo sana, I'm so depressed. Ukipita katika Instagram utakutana na hizi Insta Stories zimesambaa sana mtandaoni, watu wakijadiliana ni kwa nini Ray C ameamua kusema kitu kama hiki. Na kwa wale ambao wanafahamu kitu kinachoitwa depression watakuwa wanaelewa jinsi ambavyo ni kitu very serious, ni kitu ambacho kinamfanya mtu anakuwa hana furaha na anaona kama vile hana hamu yoyote ya kuishi duniani. Kwa hiyo mtu anaposema yuko depressed sio jambo la mzaha kabisa, na watu wengi sana wamewahi kujikuta wakijiua kwa sababu ya tatizo hili. Kwa hiyo kuona kwamba Ray C ameandika kwamba huu mwaka anajisikia hivyo, anajisikia kujiua hivi, na kwamba ana mawazo sana na ameweka wazi, sio jambo la mzaha kabisa. Na hii imekuwa surprise kwa wengi kwa sababu siku za hivi karibuni Ray C ameonekana kwamba yuko happy, yuko katika uhusiano na raia wa Uingereza, bila shaka ni mzungu, anaishi Uingereza. Na ukipita katika peji yake ya Instagram siku za hivi karibuni utaona kwamba amekuwa na furaha sana. Kwa hiyo kuona kwamba bado yupo katika hali kama hii, nadhani inaleta mshtuko kidogo, inaleta picha tofauti kidogo na kile ambacho wengi walikuwa wanadhani. Na Ray C ni mwanamuziki ambaye kiukweli amepitia masahibu mengi sana, kwa sababu hii ni kama second chance kwake, kwa sababu kuna wakati baada ya kuwa ameathirika sana na dawa za kulevya haikuwa rahisi kwa mtu kudhani kwamba Ray C atarudi katika hali ya kawaida. Alibadilika sana, hata muonekano wake ukawa umebadilika kabisa, lakini sasa hivi ukimwangalia ule urembo wake, umbo lake na vitu kama hivyo vimerejea, na wengi walikuwa wanaamini kwamba sasa hivi Ray C yupo katika furaha kubwa, lakini kuona kwamba ameweka wazi yeye yuko depressed, kwamba ana mawazo na huu mwaka anajisikia kujiua hivi, ni kitu ambacho kiukweli sio cha kuchukulia mzaha. Hii ndio inaitwa mental illness, ambapo katika nchi zilizoendelea hiki ni kitu ambacho wanakichukulia kwa uzito mkubwa. Sisi tunamwombea tu Ray C chochote ambacho anakipitia kiweze kuisha, aweze kurudi katika hali yake ya kawaida, kwa sababu binadamu huwezi kuwa na maisha mazuri kama hauna furaha. Kama hauko na furaha, maisha yanakuwa ni mateso makubwa. Kwa hiyo tunamwombea Ray C aweze kupona na kuipata furaha ambayo anastahili kuwa nayo. Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.